Hii ni sehemu ya 5 msikilizaji ya msimu wa pili simulizi siri za familia. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ya 4 ni pale ambapo Joyce alikuwa ameenda na Karimu hospitali ambapo alikuwa amepanga acheze mchezo kudanganya kwamba ana ujauzito, lakini ukweli ni kwamba akaonekana na ujauzito. Daktari, ni kweli mimi ni mjamzito? Akamtupia swali hilo daktari huku akiwa anajinyanyua pale kitandani alipokuwa ameketi. Ndio, ni mjamzito. Kweli? Kweli mashine si hapa inaonyesha. Ngoja picha yake inatoka sasa hivi mtaiona. Bwana Joyce kwa kumkazia macho daktari akitamani amsikie akisema huo ni mpango wake, lakini haikuwa hivyo. Picha majibu ya ultrasound ilionyesha ni kweli Joyce alikuwa ni mjamzito. Wakakabidhiwa. Mpaka wanakabidhiwa picha hiyo bado Joyce alikuwa haamini kama ni kweli, alikuwa akiwaza ni mchezo tu ambao alikuwa ameupanga. Basi baada ya majibu ya vipimo vyote kupatiwa, hawakuwa na la ziada, ikabidi waondoke. Wakiwa wanakaribia geti la kutokea, Joyce akasimama na kuomba Karimu amsubiri hapo. Kisha akarejea kwenye jengo lile la baba mama na mtoto. Alipofika alimfuata yule daktari mle chumbani. Daktari, sielewi mimi ni mjamzito kweli au ni mpango? Daktari akatabasamu baada ya kulipokea swali hilo. Tukatumisha hivyo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Twende pamoja kwenye sehemu ya 5 ni kujuza nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi yetu tamu anaitwa Hansi Masirini, director Owen kutokea Simulizi Mix, ndio ambaye anakusimulia simulizi hii iendayo kwa jina la Siri za Familia. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application SMix hapo iko pale Play Store. WhatsApp 0677062012. Baki na mimi kwa burudani zaidi nipate kujuza nini hasa kilichojili katika mwendelezo wa simulizi hii tamu iendayo kwa jina la Siri za Familia. Tunaendelea. Hakuna haja ya kuendelea kucheza na mchezo wako kwa sasa hivi ni mjamzito. Joyce akaendelea kukumbuka namna alivyokuwa ametoka humo akiwa ameduazika kweli kweli. Akamfikia Karimu ambapo Karimu alimchukua moja kwa moja mpaka kwenye maduka ya simu maeneo ya jirani na hospitali hiyo. Akanunua simu mbili kwa ajili yao na kisha akawa amesajili laini mpya. Kumbukumbu za tukio hilo katika kichwa Joyce zikakomea hapo. Hapana, hapana, haiwezekani. Ina maana nimebeba ujauzito wa Musa? Ah, hilo haliwezekani. Akaibofya namba hiyo kupiga. Namba hiyo ilisikia ikiita, iliita kwa sekunde chache kabla ya kuamua kukata. Nafanya nini sasa? Nafanya nini? Sistahili kabisa kufanya hivyo. Sistahili. Akaitupia simu kitandani. Nini nifanye sasa? Niitoe mimba? Hapana. Mimi sinataka mtoto. Basi wacha nipate mtoto wangu mwenyewe. Lakini hata kwa mtoto wa Karimu, nafanyaje mimi? Basi hakuelewa kipi afanye msikilizaji. Hapana, natakiwa kuifanya iwe siri. Musa hapaswi kujua kuhusu hili. Hapaswi kujua cha Karimu aendelee kujua kwamba mimba ni ya kwake. Akaachia tabasamu la baada ya zero kutoa kichwani pake. Plan namba 2, Hilda. Ndio, Hilda. Hilda anatakiwa afe kabisa mapema pamoja na mtoto wake ili kupunguza mambo. Ndio, ni hivyo. Simu yake ilianza kuita. Alipoinyakua na kutazama alijikuta akiacha tabasamu mara baada ya kugundua kwamba mpigaji ni Musa. Akapokea. Musa, uko wapi? Na wewe nyumbani kwako tuongee. Wapi uko? Kuna nini? Ah, mimi sipajui bwana. Sikia sasa, nakuja nyumbani kwako hapo muda huu tuonane. Ndio sasa hivi. Poa. Akaondoa simu sikioni mwake na kuiachia kitandani. Akanyanyua na kusimama. Baada ya kujinusa na kujihisi kwamba nguo aliyokuwa amevaa ilikuwa inanuka jasho, akaamua kubadili na kuvaa nyingine. Alivaa dela huku ndani yake akiwa amevaa taiti pamoja na bra. Akajipulizia manukato yake na kisha akazipiga hatua kuelekea nje baada ya kushikilia simu yake pamoja na mkoba wake mdogo wa mkononi. Alimfikia Mama Karima aliyekuwa amemkuta ameketi sebuleni akiwa anakunywa supu. Mwanangu vipi? Umemaliza supu nikatoe vyombo? Joyce akaachia tabasamu. Hapana mama, nimeshindwa kunywa, bado ipo ndani. Kwa nini tena? Ni mbaya au? Hapana mama, sijisikii kwa sasa. Ila nakuahidi nikirudi nitakuja kuimaliza. Unatoka pia? Ndio mama, naelekea hospitali, nilikuwa nimesahau kadi yangu huko. Ah, nikusindikize basi. Huku akiwa anaonyesha kutaka kunyanyuka. Hapana mama, hata usijali. Ninaweza kwenda tu bila wasiwasi wowote ule. Kweli binti yangu? Kweli mama. Basi kuwa makini huko. Huku akiwa anaketi na kurelax baada ya kubadilisha pozi hapo awali alipokuwa ametaka kunyanyuka. Sawa. Joyce akafuata mlango na kuondoka. Mama Karimu alijiinua kutokea pale alipokuwa ameketi akasimama. Kuna kitu gani ambacho anachokiwaza kukifanya huyo binti? Alengana na mwanangu, mbona simuelewi? Na huyu Musa ni nani anayemwambia anaenda nyumbani kwake? Ngoja, kwa ajili ya mwanangu inabidi nifahamu kila hatua ya huyu binti. Nina mtoto mmoja tu kwa sasa hivi. Sitaki tena nimkose, sitaki. Alizoma Karimu ndani ya nafsi yake akiwa amesimama.
Aliyazungumza hayo ni kwa sababu wakati Joyce akizungumza na simu mara ya mwisho pamoja na Musa alikuwa ameshasikia kila kitu. Mashaka na hamu ya kufahamu Musa ni nani aliingia katika kichwa chake. Ngoja nimfuatilie. Makarima alizungumza kwa anachukua simu yake iliyokuwa iko juu ya kochi. Akaelekea chumbani kwake ambapo alichukua kiasi cha pesa na kuelekea nje. Akaufunga mlango na kutoka tayari kwa ajili ya kufuatia Joyce. Bahati nzuri karibia kituo cha daladala alimuona Joyce akiwa bado amesimama akisubiri usafiri. Akatulia akaendelea kumtazama tu kwa karibu zaidi. Gari ilipofika Joyce akaingia na safari ikaanza baada ya abiria wengine kadhaa kuingia ndani ya gari hilo. Makarimu akamwelekea bodaboda mmoja kati ya wengi ambao alikuwa mara hapo. Akamwamuru ifuatie gari hiyo ya abiria taratibu bila kuipita. Dereva bodaboda huyo akakubali na ndipo Makarimu akapanda na safari ikaanza. Twende pande za Ilala Bungoni. Waya Boma Ng'ombe. Sauti hiyo ilisikika huku mkono wa mmiliki wa sauti hiyo ambaye ni mwanaume akigonga gonga mlango wa chumba cha nje kilichopo katikati ya vyumba viwili vya nyumba hiyo yenye mabanda matatu ya nje. Umemhitaji? Binti aliyekuwa yuko pembeni yake upande wa pili wa mlango huo alimhoji mwanaume huyo ambaye alikuwa akigonga mlango. Boma Ng'ombe, huku akitabasamu. Kwa nini Boma Ng'ombe? Huku naye akicheka. Hilo ndio jina maarufu la huyu jamaa. Hilo jina ulionitajia kama kukutana na mtu mwingine tofauti na mimi basi ungekesha kumpata. Ni mimi tu kwa sababu ni rafiki yake sana ndio maana nimelijua. Ndio maana palipo kumuuliza wale wengine wakawa wanaulizana ndo nani huyo tena. Ah, kumbe. Ukawa anageukia mlango ule na kuugonga tena. Nakuja. Sauti ilibeba uchovu kutokea ndani ya chumba hicho ikasikika. Na sio kawaida yake mpaka sasa hivi kumkuta nyumbani kwake. Sijui hata kuna tatizo gani huyo. Maana alfajiri tu anakuaga kashaingia mzigoni. Si unajua tena kazi zetu hizi bila kuamka mapema hakuna kinachoendelea. Mlango ukafunguliwa. Wote wakageuzia nyuso zao mlangoni hapo. Ah, Kingwande vipi? Mwanaume alijitokeza katika mlango huo baada ya kufungua kama ameachia swali hilo kwa mwanaume yule ambaye alikuwa akigonga mlango mara baada ya kuwa wa kwanza macho yake kutoa kwake. Safi, mbona umelala mpaka sasa hivi? Shida nini? Jamaa anayefahamika kwa jina la utani la Mang'ombe akayahamisha macho yake na kuyatua kwa binti huko nje aliyekuwa amejawa na tabasamu usoni mwake. Leila, kuna shida gani? Baba Ng'ombe akahoji kwa akimtazama binti kwa uso uliokuwa umejaa userious. Hakuna shida, kwani mtu kuja kumwona babake kuna shida? Nimekukumbuka sana babangu, ndio maana nimekuja kukuona. Nilienda kukuona kwenye ile nyumba ya kule bondeni nikaambiwa umehama. Ndio bahati nzuri nikawa nimekutana na baba hapa, ndio amenileta. Ndio bwana BM. Nashangaa kwa nini bado upo nyumbani mpaka muda huu. Sisikii vizuri, kazi ya jana imenichosha mno aisee. Kwa hiyo nimeamua kupumzika tu. Ndio tatizo lako. Yaani ukipataga pesa kidogo tu kila kitu kinabadilika. Ah bwana, ngoja mimi niende nikuache baba na mwanae. Ukageuka tayari kwa ajili ya kuondoka. Baba Ng'ombe akaziachia pumzi kwa nguvu kabla ya kumgeukia Leila. Na wewe kwa nini umekuja hapa? Kuniona tu ndo uje mpaka hapa. Kwa nini usingempigia simu? Simu bana nimepiga sana lakini naambiwa tu kwamba hupatikani. BM ama Baba Ng'ombe alibaki kimya huku akiwa anakumbuka ni kweli hakuwa na simu mara baada ya simu yake kufa kwa kuzama kwenye maji. Ngoja nakuja. Alizungumza huku akirejea ndani. Leila akabaki nje hapo akiwa kwenye tabasamu pana kinywani mwake. BM akazama ndani na kuufunga mlango. Wewe sikia sasa. Binti yangu yupo nje amekuja, kwa hiyo usije ukathubutu kutoka humu ndani. Sawa? Alizungumza kwa sauti ya chini bwana BM akimwelekeza binti wa rika la Leila ambaye alikuwa kitandani ameketi huku kanga moja pekee ndio ambaye ilikuwa imesitiri mwili wake. Wewe, sasa mimi mkojo ukinibana nafanyaje? Vumilia. Nimeweza kuongea naye mara moja kisha ataondoka. Huku akiwa anataka kutoka nje. Binti akamshika mkono. Shufa, nini tena? Hivi unajua mkojo wewe? Nimekuambia mkojo umenibana. Sasa utafanyaje na nakwambia binti yangu yuko nje? Au nataka afahamu kwamba babake anatembea na binti wa rika lake? Binti yako? Nitaamini vipi kama ni binti yako? Kwa mimi ni malaya sio? Shaibu, usifanye umesahau. Usijizime data. Sio wewe uliyekuwa umetembea na shogangu Hadija wewe, sio wewe. BM akawa mpole, akashusha pumzi kwa nguvu. Sasa sikia Shufa, ni kweli kabisa niliwahi kupita na Hadija na sio Hadija peke yake, hadi Maua pia nimepita naye. Lakini huyu ni kweli ni binti yako nimekuambia. BM alizungumza kwa sauti fulani hivi ya chini iliyojaa hasira kiasi cha kutoka kwa juu. Leila kule nje akashtuka baada ya sauti hiyo ilikuwa imemfikia kiasi japo hakusikia kwa ufasaha lililokuwa likizungumziwa. Akaendelea kusubiria kama babake alivyokuwa amemwambia. Sawa, nimekuelewa. Sasha wewe nimekuelewa. Nimekuelewa. Si unataka nisitoke nje? Sasa nakuambia hivi, nakojoa humu humu leo. Nakojoa humu humu. Huku akijitoa pale kitandani. Kojoa, chukua ndoo ya chooni pale, kojoa. Kwani itakuwa mara ya kwanza kukojoa ndani? Kojoa bana. Huku akiwa anaputa mkono huo kuonyesha kukerwa na kauli yake hiyo. Hilo la kukojoa kwenye ndoo ama wapi mimi ndo ninayefahamu. Naomba usinipangie. Wewe si umetaka nikojoe ndani? Niache. Sawa, kojoa. Kojoa hata kama ukitaka kukojoa kitandani kojoa tu.
Si ushaona dili kukojoa kojoa tu, eh? We kojoa tu. Halafu subiri uone uenda wazimu wangu utakuonyesha. Alizungumza BM kwa sauti iliyofunguka akiuelekea mlango. Na mimi wacha nikuoneshe uchezo wangu na kojoa na kuambia na kojoa. BM akapotezea na kuamua kufungua mlango na kutoka nje. Akamwelekea Leila ambaye alikuwa ameketi kwenye kijiwe kilichokuwa kimesimamishwa sio mbali kutokea katika mlango wa chumba cha babake. Akamfikia. Baba, nisikia majibishana na mtu, kuna amani? BM alimtazama Leila kwa mshangao aliokuwa amejaribu kuzima katika nafsi yake kwa kuwa anaitafuta jibu la kumwambia. Ah, mshezi mmoja hivi nilikuwa nazungumza naye kupitia simu. Alisema BM huku akiwa anaketi kwenye kizingiti cha mlango wa chumba cha jirani yake. Aha, kule chumbani Shufaa, binti ambaye yupo kwenye uhusiano wa kimapenzi na BM kwa muda mrefu, akaelekea ndoo ya msalani ambayo ilikuwa imewekwa nyuma ya mlango na kuanza kujisaidia ndani yake baada ya kujichumalisha juu ya ndoo hiyo katika mdomo wa ndoo hiyo. Akaimwaga haja yake ambayo haikuwa na muda mrefu kabla ya kumaliza. Kisha kama amechukua maji na kujichamba kipochi manyoya chake. Akaweka vyema kanga mwilini mwake na kisha kama ameichukua ile ndoo na kuipeleka nyuma ya mlango. Baada hapo akajibanza nyuma ya mlango huo baada ya kufungua kidogo, akagana tayari kuja kusikiliza kila kilichokuwa kinaongelewa na BM pamoja na mtu ambaye alikuwa amemuhisi kwamba sio binti wa BM bali ni mchepuko wake mwingine. Binti yangu, mbona umekuja ghafla, kuna shida gani? Uko nje? BM akaanzisha mazungumzo. Baba, ni muda gani ambao tujaonana? Nadhani kama sio miaka miwili itakuwa ni mitatu. Umetususa kuja kututembelea. Wewe ni wa kuwasiliana na sisi kwa simu tu. Na tena bora ingelikuwa hivyo kwa simu kama ulivyokuwa ukifanyaga huko nyuma, lakini sasa hivi hakuna hicho kitu. Baba, kama binti yako nilia kukosa malezi ya mama, naumia sana. Naumia baba. Leila akazungumza huku mwishoni akimalizia na hisia za kulia. Binti yangu useme hivyo. Najua, lakini maisha ndo yananifanya mimi niwe hivi. Nahangaika binti yangu kila siku mpaka umri huu na ukaribia uzee kwa ajili yako tu binti yangu. Kwa ajili yako. Kwa hiyo kimya wangu sikusumbue. Na nilikuwa nimepanga weekend nije nikuchukue upaone hapa kwangu. Ikiwezekana tujadili mambo kadha wa kadha kuhusu maisha binti yangu. Leila akamtazama babake usoni huku machozi tayari yakiwa yameshaanza kumlowanisha macho yake. Leila, nini tena? Leila, mbona unalia? Usifanye hivyo bwana. Akajinyanyua na kumfuata Leila pale alipokuwa ameketi, akachuchumaa mbele yake na kuanza kumfuta machozi. Tendo hilo ndilo kama lilikuwa limemchochea Leila aendelee kulia. Machozi sasa yalikuwa yakitiririka katika mashavu yake na kutengeneza vifereji vya mashavu hiyo. BM hakuwa na kazi nyingine zaidi ya kuendelea kumpoza tu. Binti yangu hupaswi kulia, wacha kulia. Ukilia utanifanya niendelee kujisikia vibaya. Baba, akaita Leila. BM akagandisha macho yake kumtazama usoni. Kwa nini uniongopea? BM akashtuka. Hakuelewa maana ya swali hilo, akabaki kimya akijaribu kufikiria ni wapi alipowahi kumwongopea. Kukuongopea kivipi tena? Mama yangu yuko wapi? Moyo wa BM ukapokea mshtuko na kufanya pa. Baada ya kulipokea swali hilo ambalo hakutegemea kabisa kama ndo ingelikuwa ni mjadala wa siku hiyo. Shufaa kule ndani baada ya kupata uhakika wa wawili hao kwamba ni mtu na binti yake kupitia maongezi aliyokuwa ameangamua, akaamua kurejea kitandani na kuketi. Mikojo ishaanza kuninukia humu ndani na njaa nayo imeshanicharuka hapa. Wamalize tu aondoke na mimi nitoke zangu nje. Alisema Shufaa akiwa anaachia mwayo pale kitandani alipoketi kwa anaziba kinywa chake kwa kiganja mkono wake wa kuume. Akaachia mamfonyo mfululizo kabla ya kuamua kujilaza chali kitandani hapo, huku mguu wake mmoja akiwa ameukunjia juu ya goti la mguu mwingine uliokuwa umesimamishwa kitandani hapo. Yani kakunja nne. Kule nje sasa. Leila, mbona hili swali tulishaliongea siku nyingi binti yangu? Tuliongea siku nyingi tu, kwa nini unarudia? Kwa sababu uliniongopea baba. Huku akimtizama usoni kwa macho yaliyobeba simanzi. Bi Maliganda akitazama macho ya binti yake. Nani aliyekuambia kwamba nimekuongopea? Huo ndio ukweli, mama kashafariki. Baba, yani ndo unaendelea kuniongopea huku unanitazama machoni kweli? Kwa nini baba? Kwa nini lakini? Akazungumza Leila huku akilia. Leila, kwa nini unazungumza hivi? Umekuwaje wewe? Hautaki kuniambia ukweli? Basi sawa. Akanyanyuka jazba na kutaka kuondoka. BM naye akawahi na kunyanyua na kukamata mkono wa Leila. Wewe unaenda wapi sasa? Unaondoka, ina maana kwamba ndo tushamaliza kuzungumza? Leila akasimama na kumgeukia babake huku akiwa amebeba hasira usoni mwake. Tuongeeni baba, wakati umeamua kuendelea kuniongopea tu mbele ya macho yangu yaliyobeba machozi. Tuongee nini sasa baba? Kule chumbani Shufaa akazisikia kelele hizo za Leila aliyekuwa akizungumza kwa jazba huku akilia. Akanyanyuka kitandani na kwenda kusimama dirishani. Akafunua pazia na kutazama nje kuangalia kinachoendelea. Tunaweza kuzungumza tena. Naomba uketi chini tuendelee kuzungumza. Leila alikubali na kurejea tena kuketi pale alipokuwa amenyanyuka. BM akashusha pumzi kwa nguvu mara baada ya yeye kuketi. Leila akatulia tuli tayari kumsikiliza. Leila binti yangu, naomba nisamehe. Naomba nisamehe kwa kuishi katika uongo mpaka umri uliofikia. Nisamehe sana. Nifanye hivyo kwa ajili ya kulinda furaha yako, nisamehe. Furaha yangu kivipi?
Ililazimu kuambia hivyo ili kukunyima furaha ya kumtafuta mama yako aliyekuacha katika mikono yangu ukiwa kachanga kabisa. Leila akayatoa macho kwa mshangao. Kivipi baba? Huku akimtazama baba yake kwa uso uliobeba alama ya kuanza kuuliza. BM akaachia pumzi kwa nguvu. Nisubiri nakuja. Huku akinyanyuka na kutokea palipokuwa ameketi, akazipiga hatua kuelekea ndani. Leila akabaki kumtazama tu alipokuwa amezama ndani. Akaendelea kusubiri hadi pale baadaye BM aliporejea. Akarejea akabeba kitu katika mkono wake. Akafika alipokuwa amemwacha Leila na kuketi. Leila akagandisha macho yake kwa umakini akitazama kitu alichokuwa amekishikilia mkononi mwake baba yake. Leila binti yangu, nadhani umeshakuwa mkubwa sasa. Unahitajika ufahamu ukweli wote. Akanyamaza kidogo, akazivuta ndani kama zilikuwa zikitaka kuchuruzika kupitia pua yake. Akanyosha mkono wake uliokuwa umeshikilia kitu akauelekeza kwa Leila. Shika hii. Leila akapokea. Akamtazama babake huku akiwa anajiandaa kutazama hicho alichokampa babake. Akayatoa macho yake katika kitu hicho. Aliyatoa macho kiasi. Ilikuwa ni picha ya mtu ambaye naye alikuwa na picha yake pia. Huyu ni mama yangu, si ndio? Akamtupia swali hilo BM huku akiwa anamtazama usoni wakati mikono yake kama iliyoshikilia picha hiyo ikanatetemeka. BM akatikisa kichwa chake kukubali, huku uso wake ukionyesha wazi kwamba ulikuwa umebeba huzuni. Baba, kwa nini? Kwa nini nificha? Nakuelezea. Ukageuza uso wake kumtazama Leila. Leila kwa mara ya kwanza alimwona babake akiwa amelowana kwa machozi katika macho yake. Leila naye akaibeba simanzi hiyo iliyopo katika macho ya babake. Mamako na mimi tulikuwa tukipendana sana. Uhusiano wetu ulianza akiwa anaishi nyumbani kwao akisoma. Kwa bahati mbaya akabeba ujauzito wangu wakati akiwa anakaribia kuanza masomo yake ya chuo kikuu. Akanyamaza kidogo na kuyameza mafunda ya mate kinywani mwake kisha akaendelea kuzungumza. Ujauzito huo ukamlazimu mama yako akimbie kwao na kuhamia kwangu akihofia hasira za baba yao. Nilikubali jambo hilo na kuishi naye. Niliishi naye hadi alipokuwa amejifungua na tangu hapo hakuwahi kurudi kwao na hakukumbuka tena kurudi kwao. Alijifungua watoto wa kike wawili ambao ni mapacha. Mapacha? Kwa hiyo nina pacha wangu? Leila akadakia. Ndio, lakini msiofanana. Yuko wapi pacha wangu? Mbona hukuwahi kuniambia hili? Tulia, nakueleza kila kitu, naomba ujitulize hapo. Leila akatulia, BM akaendelea kuzungumza. Wakati akiendelea kulea watoto kuna ugonjwa ukawa umepita katika kichwa chake. Ugonjwa wa kuchanganyikiwa. Mama yangu alichanganyikiwa. Ndio, tulihangaika kumuuguza lakini baadaye akapona na kurejea katika hali yake. Akanyamaza. Hey, ikawaje? Wiki moja baadaye nilipokuwa nimejaa nyumbani nikitokea mihangaikoni mwangu, nilimkuta mamako akiwa amekubeba wewe akiwa analia bila kunyamaza. Leila akakaa vizuri kumsikiliza. Nilipoulizwa mama imekuwaje ndipo akanijibu kwamba mama yako amekuacha ukiwa chumbani na akaamua kuondoka na pacha yako ambaye ni mdogo wako. Aliondoka? Alienda wapi? Sijui mpaka leo wapi alipoenda. Ila ninachofahamu ni kwamba hakurudi tena tangu siku hiyo. Na hata tulipojaribu kumfuatilia sehemu mbalimbali hatukumuona. Nilipoulizia majirani walisema kwamba walimuona tu kipindi akiwa anaondoka na hawakujua wapi alipoenda. Lakini alibeba nguo zake zote pamoja na huyo mdogo wako. Leila alijikuta akilia. BM akajisogeza karibu yake na kuanza kumbembeleza. Hiyo ndio sababu iliyokuwa imefanya mpaka nikuongopee kwamba mama yako amefariki, maana nilijua tu siku moja utakuja kuumia kusikia hivyo. Baba yule alishindwa kwenda nyumbani kwao kumuulizia. Bahati mbaya wakati tukianzisha uhusiano sikuwahi kupajua kwao. Serious? Ukitoa macho yake kumtizama kwa mshangao. Ndio binti yangu. Mama yako hakutaka iwe hivyo. Siku zote hizo hakutaka kabisa kunionyesha kwao. Kwani mlikutana wapi? Tabora ambako alikuwa akisoma. Na mimi nilikuwa nikiishi kwa kipindi hicho. Yeye kwao ni wapi? Hapa Dar es Salaam. Aliniambia kwamba ni Tabata kama sijasahau hivi. Uliwezaje kuishi na mtoto wa watu kwa kiasi cha kuzaa naye bila kupajua kwao? Mwanangu, achana mambo hayo, ilikuwa ni akili za ujana tu. Ni ujana. Kwa mama yangu aliondoka na pacha wangu, si ndio? Alihoji Leila kwa akilia. Ndio mwanangu. Alijibu BM huku naye akiwa analia. Leila hakuzungumza neno jingine, kilio tu ndicho ambacho kilicho kimembana, akajikuta akiwa analia bila kujizuia. Alia na babake akamwacha tu akiendelea kulia huku naye akilia kichini chini. Mango anaitwa nani? Niambie nianze kumtafuta. Na pacha wangu anaitwa nani? Pacha yako nilimpatia jina la Latifa. Nilitaka herufi za majina yenu zifanane. Hivyo anaitwa Latifa. Mamako yeye anaitwa Tina. Bado nawaza kwa nini mama aliniacha mimi akaamua kuondoka na pacha wangu. Huku bado akiwa katika hisia za kilio. Ulikuwa na afya mgogoro. Ulikuwa mwenye kuuma mara kwa mara kuliko mwenzako. Nafikiri hiyo ndio sababu. Leila akamtazama babake kwa mshangao sana. Ndio hivyo?
Akamtupia swali kwa akiendelea kumtizama. Ndio binti yangu. Leila akainamisha kichwa chake chini kwenye magoti na kuendelea kulia huku akiwa ameuficha uso wake. Babake akawa akimbembeleza na baada ya muda mrefu wa kulia hatimaye Leila akawa amejiinua pale chini na kusimama. Babake naye akawa amenyanyuka na kusimama mbele yake huku akiwa anamtizama. Baba, nitamtafuta ndugu yangu Latifa mpaka nihakikishe kwamba nampata. Na pia mama yangu nitampata tu. Na kuahidi katika hilo. Nitampata na kisha atakuja kutupatia majibu ya maswali yetu. Lazima tuambie ni kwa nini aliamua kutuacha. Alizungumza Leila huku akiyafuta machozi machoni mwake. Baba yake alibaki kimya akimtizama usoni. Baba, akaita, na binti yangu. Naomba niende. Naomba nikafikirie namna mpya kuwapata wawili hao. Binti yangu. Sawa, sawa, nenda. Nenda binti yangu. BM aliishia kuzungumza maneno hayo tu kabla ya kubaki kimya machozi yakibubujika. Leila akaamua kuondoka huku akilia. BM akamtazama binti yake huyo mpaka alipokuwa amepotea katika upeo wa macho yake. Akafuta machozi yake kisha akaanza hatua kuelekea ndani. Alifika ndani humo akiwa bado katika huzuni. Pole mpenzi wangu. Akiukia huko ilipotokea sauti hiyo mara baada ya kuingia tu chumbani humo na kuufunga mlango. Alikuwa ni Shufan ndiye mtoaji wa hiyo pole akiwa ameketi kitandani. Bibi aliganisha macho yake kumtizama kwa mshangao. Nimesikia kila kitu. Kila kitu nimesikia. Ni historia inayohuzunisha kwa kweli. Kama ningelikuwa mwandishi wa habari, historia yako ningeipa kichwa cha mtoto aliyetelekezwa na mamake akiwa mdogo ahoji kuhusu mama yake. Pole aisee. Ukijinyanyua pale kitandani na kuanza kuzipiga hatua kumwelekea BM mara baada ya kusimama akamfikia na kusimama mbele yake. Akamkumbatia na kubaki wamekumbatiana. Joyce akiwa hafahamu kuhusu mamko wake kumfuatilia alizidi kukata mitaa akitembea kwa miguu mara baada ya kushuka katika gari ya pili akipatafuta nyumbani kwa Musa. Mama Karimu alikuwa akimfuatilia nyuma yake kwa utulivu kabisa mara baada ya kuachana na yule bodaboda aliyompatia pesa yake. Joyce baada ya kukatiza mitaa miwili mitatu hatimaye akamefika katika chumba cha Musa. Akasema mlangoni kwa kitazama huku na kule mara baada ya kukuta mlango ukiwa umefungwa nje kwa komeo. Ndipo alipokuwa amechukua simu yake na kuanza kuzitafuta namba. Mama Karimu alifika mahali hapo na kujibanza sehemu akimtizama. Joyce baada ya kuzipata namba hizo na kuzipiga akaitua simu hiyo sikioni mwake. Akatulia kusikilizia kabla ya dakika chache kuanza kuzungumza mara baada ya kupokelewa. Upo wapi wewe? Nyumbani kwako? Mbona mlango umefungwa? Akatazama upande mwingine tofauti na ule alio Mama Karimu, alimuona Musa ndo akiwasili. Aligandua simu sikioni mwake na kuikata, tayari Musa alikuwa ameshamfikia. Karibu. Asante. Mmetoka wote na huyu binti? Hapana, nilimwacha, labda tutakuwa ameenda sokoni. Huku akiwa anafungua komeo mara baada ya kufungua mlango. Sokoni? Hivi Musa unajielewa kweli wewe? Huoni hatari iliyopo mbele ya hicho unachokifanya? Nilikwambia usimruhusu atoke, imekuwaje tena? Hebu ingia ndani kwanza usipayuke payuke mrembo. Ah, unaniuzi bwana Musa. Ukakionyesha uelekeo wa kuingia ndani humo, wakazama ndani. Makarimu kama jificha akashtuka kidogo mara baada ya kuliona tukio hilo. Alitamani kumpigia simu kijana wake, lakini kama mtu mzima akaamua kuvaa subira. Akajitoa hapo na kuanza kujisogeza katika nyumba hiyo. Akakimbilia upande wa dirishani na kutulia akijifanya kama vile ni mpita njia tu ambaye alikuwa kainama akiondoa kitu kwenye kidole chake cha mguuni. Musa, kwa nini umefanya hivi? Hujui kwamba dunia ni ndogo, eh? Hivi kama tuonekanika mchezo wetu si utakuwa umesharibika? Hebu punguza jaziba Joyce, punguza jaziba mama. Mimi nacheza smart sana, nimechukua tahadhari zote. Hebu tukae chini kwanza. Joyce akaachia pumzi ndefu kabla ya kuamua kuketi chini. Musa naye aliketi pembeni ya Joyce. Musa, niambie kama nataka pesa nikulipe pesa kuliko kuanza kufanya mistake ambayo inaweza kusababisha mpaka nikapoteza kila kitu. Hapana Joyce, tulizungumza kila kitu lakini penzi lako tu linatosha kwa ajili ya mshahara wa kazi ulionipa. Sihitaji tena pesa. Makarimu kule nje akashtuka baada ya masikio yake kupokea kauli hiyo. Ina maana huyo binti anamsaliti kijana wangu. Alijiuliza mwenyewe kwa sauti ya chini kwa akiendelea kukitazama makini kusikiliza kinachoendelea kuzungumza ndani humo. Joyce akautuamisha uso wake kumtazama Musa, akaganda akimtazama huku akiwa anakuta kitabasamu. Hivi kwani hastahili kujua kweli? Anastahili bwana. Nimwambie ukweli kama amebeba ujauzito wake. Hatunisumbua kweli. Alizungumza nafsi yake wakati akiendelea kumtazama Musa usoni. Joyce, Musa kaita baada ya kuona mwenzake huyo yuko kimya azungumze lolote lile. Abe, huku akiwa anaonyesha kushtuka kiasi. Upo poa kweli? Yaani uko poa, kwa nini siwe poa wakati na ujauzito? Una ujauzito? Ndio, mimi ni mjamzito. Ujauzito wa mume wako si ndio? Joyce akabaki kimya mara baada ya kulipokea swali hilo kutoka kwa Musa. Alibaki kimya kujiuliza ndani ya nafsi yake kipi anatakiwa kujibu kati ya kuzungumza uongo ama ukweli. Musa naye wakati akiwa anaendelea kumtazama Joyce, kuna kumbukumbu ya maneno yalipita katika kichwa chake. Kwa hivyo siku ile kumbe hukutumia kinga eh? Unazungumzia nini? Sikuelewi.
Hauelewi nini Musa? Siku zile tulivyokuwa tumelala pamoja hukutumia kondomu. Musa akayatazama macho yake kumtazamisha Joyce ambaye aliamua kumwachia swali. Umebeba ujauzito wangu eh? Kule nje Makarimu akaweka masikio yake kwa umakini kusikiliza ni Joyce atajibu. Alikuwa ametulia tu kwa mapigo ya moyo wake yakigoma kabisa kutulia, alikuwa akienda kwa kasi kweli kweli. Joyce alibaki kimya. Joyce, niambie kama ni ujauzito wangu, tugairishe kabisa kila kitu. Tumwachie huyu huru arudi kwa mumeo. Walee mimba yao pamoja na wewe uje kwangu tuishi kwa furaha, tulee mtoto wetu. Makarimu akaendeleza umakini kusikiliza akitaka kufahamu huyo binti anayezungumziwa ni yupi. Joyce bado alikuwa amebaki kimya akimtazama Musa. Musa akanyanyua na kusimama akapanua mikono yake na kujiandaa kumkumbatia Joyce. Joyce akabaki tu pale chini. Musa ndivyo Neva kaamua ainame karibu na Joyce tayari kwa ajili ya kumkumbatia. Ghafla katika hali isiyotegemea alichezea kofi zito shavuni. Musa akasimama vyema huku akiwa anajikuna shavu kupoza maumivu ya kofi hilo. Joyce akasimama. Hivi una akili kweli wewe Musa? Kulala na wewe isiwe tabu ya kunizoea na kunizungumzia tu upuzi wako. Mimi mke wa mtu hutakiwi kabisa kuongea na mimi kwa namna hiyo. Acha ujinga wako. Haya sawa, mimba ni yako. Ndio tuseme kwamba ni yako. Kitu gani ambacho utafanya? Wewe sina kuuliza kitu gani utafanya? Musa akabaki akicheka wakati Joyce akiwa amemkunja shati lake. Joyce, hupaswi kumshika baba mtoto wako kwa namna hiyo. Hupaswi kabisa. Hebu niache kwanza tuzungumze. Ukakitoa mikono ya Joyce taratibu kwenye shati lake. Kule dirishani nje, Makarimu akaupokea mshtuko mkubwa na kujikuta akishindwa kuvumilia kuendelea kusikiliza maneno hayo. Ilikuwa akiongelewa huko chumbani, akajitoa dirishani hapo na kuanza kuondoka kuelekea kule alipokuwa ametokea. Huku akiwa ameshikilia kifua chake kwa uchungu mno. Ila anajitokeza tu upande wa mlango wa kuingilia chumbani kwa Musa, macho yake yaligongana na macho ya mtu ambaye hakuwa mgeni katika macho yake. Akielekea mlango wa chumba hicho huku mkononi mwake akiwa ameshikilia picha. Hilda? Makarimu akaita kwa mshangao akimtizama binti huyo. Alikuwa ni Hilda bwana. Miezi miwili nyuma iliyopita ni kwamba binti huyo alimuaga kwamba anaelekea kwao kuanza upya tena maisha yake. Na Joyce alimsindikiza na kumrejesha ripoti kwamba alikuwa ameshamfikisha salama kabisa, iweje amuone tena hapo. Tena uso wake kuonyesha kabisa kwamba alikuwa ni mjamzito. Makarimu gana kumkodolea macho Hilda kabla ya kuporomoka chini na kupoteza fahamu baada ya presha kushuka kwa kiasi kisichokuwa cha kawaida. Mama! Hilda akaachia ukunga wa kelele huku akiwa anakimbilia mamake karibu pale chini alipokuwa ameanguka. Ile picha yake aliyokuwa ameikamatia mkononi akawahi kuiweka chini na kuanza kushughulika na Makarimu. Ukelele ulifika ndani ya chumba hicho alipo Musa na Joyce na kuwafanya wawili hao washtuke. Hilda? Akazungumza Joyce akiwa ni wa kwanza kuelekea nje. Musa naye akamfuata nyuma na wote wakafanikiwa kutoka nje kwa pamoja. Joyce akatoa macho mara baada ya kumuona mama mkwe wake akiwa amelala chini kapoteza fahamu. Hilda, nini kimetokea? Musa kahoji huku naye pia kanatoa pale chini. Sijui mimi. Alifanya anatumia kama mpoteza fahamu. Alizungumza Hilda huku akilia. Yote hayo umeyasababisha wewe Musa. Ka! Alizungumza Joyce huku akiwa amesimama akiwatizama huku akiwa amekunjia mikono kifuani mwake. Hebu ngoja tumpeleke hospitali. Musa alizungumza huku akitaka kumnyanyua lakini akazuiliwa na Hilda. Aligeuza uso kumtazama. Huwa ana tatizo hili mara nyingi. Ana presha ya kupanda na kushuka. Huwa kuna dawa anatumia nazo. Hilda kama amezungumza huku akimtazama Musa usoni. Ziko wapi hizo dawa? Hapa hana mkoba wake, itakuwa kazi yake nyumbani kwake. Asana namba anapijua nyumbani kwake. Mimi na huyo harako tunapajua. Ni mama mwanaume unayecheza na mwanamke wake. We Hilda, unazungumza nini? Nani Hawara? Huku akitaka kumvaa Hilda lakini Musa akawahi na kunyanyuka na kuzuia shambulio hilo. Kumbe wewe ndiye mamake na Karimu? Ndio, Joyce akajibu swali hilo lililokuwa limetolewa na Musa akionyesha kukasirika sana. Umekuja naye hapa? Joyce akaonyesha kuzinduka baada ya swali hilo. Amefikaje hapa? Amepajuaje? Mimi sije naye. Itakuwa amekufuatilia. Mungu wangu, Musa anafanyaje? Huku akionyesha wasiwasi. Hakuna cha kufanya, tumrudishe huko nyumbani. Nisubiri nikachukua bajaji. Musa aliondoka akiwacha Joyce na Hilda wakiwa wanamwangalia Makarimu. Itakuwaje ikiwa alikuwa kanifuatilia na kugundua ukweli wote? Na hii issue ya Hilda kuwa hapa nitasolve vipi? Hapa hamna namna, ni kumua tu na yeye pia, ni kumuua. Lakini hapana. Huyu mama ndo mboni ya Karimu. Karimu ataishi kwa unyonge sana ikiwa mamake atafariki. Nifanyaje sasa mie? Akanyoa macho yake na kumtazama Hilda ambaye alikuwa pale chini karibu na mama Karimu. We Hilda, akaita. Kipi kilichokufanya utoke humu ndani? Akamtupia swali akiwa amekunja uso barabara ile kumgeuzia uso wake. Kuna sehemu nilienda dada. Huyu mama uliongea naye nini? Alikutambua? Hilda akafikiri kwa muda kabla ya kujibu. Hapana. Mimi nimefika hapa nimemwona tayari kushadondoka. Unazungumza uongo wewe. Ni kweli dada. Haya, toka hapo ingia ndani haraka sana. Hilda kati. Akanyanyua na kuzipiga hatua kuingia ndani. Joyce akabaki pale bado akiwa amesimama macho yake akiwa ametua kwa Makarimu pale chini alipolala.
Lakini macho yake yakiwa chini hapo kwa Mama Karimu akafanikiwa kuiona ile picha iliyokuwa imeachwa na Hilda pale ardhini. Tena safari ikiwa imefunikwa kwenye upande wenye picha. Akatazama kwa muda mrefu kabla ya kuinama na kuiokota, akaiokota na kusimama nayo. Aliweka vizuri karibu na macho yake na kuanza kuitizama. Alijikuta akiyatoa macho kwa mshangao wakati akitazama sura ya mtu katika picha hiyo ambayo alikuwa akimuona kwa macho yake mawili. Mama? Aliita, akanyanyua macho yake na kutazama mbele yake. Ina maana Kabebe alikuwa hapa. Nani mwingine ambaye anaweza kumiliki picha mamangu ikiwa yeye ndiye mtoto pekee aliyezaliwa mamangu? Ukiniacha mimi. Wala hata kupata jibu. Na au ni Kibwengo ndo alikuwa na picha hii? Hapana. Hii mimi sikuwa nayo kabisa katika picha za mama. Sasa Hilda atakuwa ameipata wapi? Akazia pumzi kwa nguvu mara baada ya kujizungumzisha mwenyewe maneno hayo. Wakati akitaka kugusa mlango ili aingie chumbani hapo ambapo Hilda alikuwa ameshaingia, alimuona Musa akija mkuku akiwa na mwanaume mwingine sambamba naye, agalisha zoezi hilo. Wanaume hao wawili wakamfikia Mama Karimu na kumnyanyua pale chini. Joyce, nenda kwenye bajaji tuwahi kuondoka kabla mambo hayajawa mengi hapa. Musa alizungumza huku akiwa anazitoa pumzi za mihemo mara baada ya kuwa tayari wameshambeba Mama Karimu. Joyce akatikisa kichwa huku akiamua kuufungua mlango na kuingia ndani. Akasimama mlangoni akimshangaa Hilda ambaye alikuwa kitandani akilia. Hilda, unalia? Hilda akijaribu kujizuia lakini alishindikana, akaamua tu ajiachie. Unalia nini sasa? Dada, nimefanya makosa sana. Nimefanya makosa kuongopa. Sikupaswa kuongopa dada. Hakuna haja ya kuongopa. Unazungumza nini? Ndio nampenda Karimu lakini hii adhabu ulionipatia ni kubwa dada. Kutoonana na Karimu kipindi chote cha ujauzito wangu ni adhabu kubwa sana kwangu. Ni adhabu dada. Sikia, huku akiwa anazipiga hatua kumsogelea akamfikia. Tutaongelea hilo baadaye. Hebu niambie unamfahamu huyu? Huku akimuonesha ile picha, Hilda akawahi kuipora hiyo picha mikononi kwa Joyce. Akaichona kugandisha macho yake akitazama, alitazama huku akiendelea kulia. Unalia nini Hilda? Inakanyanyua uso wake na kuyatua macho yake usoni mwa Joyce. Sikuwahi kupata malezi ya mama. Nimekuwa na kujikuta nahadithiwa tu kama mamangu amekuja huku. Hata nilipokuwa nimepata fursa ya kuja kufanya kazi huku, nikafurahia kwa maana nilijua kabisa nitakutana na mamangu, lakini imekuwa tofauti. Na jinsi sitaweza kuonana tena mamangu tena. Sina tena matumaini dada. Hilda alizungumza kwa hisia huku akilia. Kwamba Joyce naye alijikuta akiwa anapokea simanzi ndani ya nafsi yake. Hilda akaendelea kuzungumza. Niliambiwa kama mamangu alizaa mapacha wawili, mimi na ndugu yangu. Lakini alitoka babangu na kwenda huko kijijini ambako aliondoka na mimi na kumwacha pacha wangu baba. Bahati mbaya na mimi pia aliniacha kabla hata siku sijakuwa. Hii yote ni mara baada ya kubeba ujauzito wa mwanaume mwingine uliosababisha amtoroshe na kuhamia naye kwa Dar es Salaam. Akaniacha mimi bado nikiwa nahitaji malezi ya wazazi wangu. Mamangu sikumjua zaidi ya kumuona tu pichani. Sikuwahi kuyahisi malezi yake wala kumuona. Aliniacha nikiwa nanyonya. Lakini mbaya zaidi ni kwamba babangu naye pia ndo hata picha yake sina. Sina kabisa. Akamaliza kwa sauti iliyojaa kilio cha kukwama kwamba. Joyce akamtazama kwa umakini wakati Hilda akiendelea kulia. Kwa hiyo kwenye picha ndo mamako? Joyce akaachia swali hilo huku mdomo wake ukiwa haupo tayari kabisa kuuliza swali hilo. Kwa mbali ilikuwa ikitetemeka fulani hivi. Hilda akayatoa macho yake katika ile picha ambayo alikuwa amekamatia kisha akaanza kuzungumza. Ndio. Huyu ndiye aliambiwa kwamba ni mama yangu. Hapana. Hilda akanyoa uso wake na kumtazama Joyce baada ya kuipokea kauli hiyo iliyokuwa imetoka kwa kujiamini sana. Alimwona Joyce akitetemeka midomo yake na macho yakiwa mekundu kweli. Hapana. Huwezi kuwa wewe. Mamangu hakuwahi kuzaa mapacha, hakuwahi kabisa. Mimi ndo mtoto wake wa kwanza na mdogo wangu ndio mtoto wake wa mwisho. Wewe, kwa nini na wewe pia ni mamako? Joyce akabaki kimya kwa muda kabla ya kutoa jibu. Ndio, wewe ni mamangu, sio mamako. Wewe ndo pacha wangu. Kwa nini unaniita pacha wako? Mimi sio pacha wako na sitaki kabisa kusikia uongo wako. Niambie nani ambaye amekupatia picha mamangu. Mara mlango anafungulia, Musa anaingia. Joyce, vipi tena? Mbona tuende? Musa akazungumza akiwa amesimama mlangoni nyuma ya Joyce alipokuwa akiuelekezea mgongo wake. Joyce akawahi kuyafuta machozi yake haraka sana kisha akajibu kiufupi, nakuja. Twende bajini tusubiri. Joyce aligeuka na kuondoka pamoja na Musa akimwacha Hilda chumbani humo akiwa haelewi kilichotokea. Joyce mpaka anapanda katika bajaji bado kichwa chake kilikuwa kipo sawa. Mawazo juu ya maneno ya Hilda kuhusianisha na ile picha ya mamake kwamba ndo mamake na Hilda yakaendelea kuvuruga kichwa chake. Nancy alijishtukia akizungumza ndani ya nafsi yake mara baada ya muda mrefu wa ukimya kuvuruga kichwa chake. Nancy anaweza nisaidia kunionyesha mamake na Kabebe. Hakika atakuwa na maswali yangu ya kujibu. Lazima atakuwa na majibu ya maswali haya. Akaendelea kuzungumza kwenye nafsi yake kwa safari ya kuelekea nyumbani kwa Mama Karimu ikiendelea. Tukiongelea Nancy mwenyewe basi unajua ilikuwaje basi? Nancy alikuwa ameketi kitandani ndani ya chumba cha mapokezi katika chumba cha wageni alichokuwa ameajiliwa akipokea sauti kutoka dirishani, sauti ambayo haikuwa ngeni masikioni mwake.
Alipoinua macho kuangalia dirishani huko akamkutana na tabasamu mara baada ya kumuona shoga yake huyo. Joyce, Amy, karibu. Naona umeamua kunikumbuka leo. Alizungumza kama jaza tabasamu huku akijiinua alipokuwa ameketi kusogelea pale dirishani, akapafikia. Hebu zunguka huko basi uje angalau nikumbatie, maana nimemiss kumbatio lako. Na akazungumza kwa kitabasamu, lakini Joyce hakuonyesha hata ile punje ya tabasamu usoni mwake. Hebu sikia, mimi nimemwacha mgonjwa mke wangu nyumbani. Nimekuja hapo kwa ajili ya issue moja tu na sitaki kuchelewa kabla mume wangu hajarudi nyumbani. Nataka iwe haraka mno. Nini tena? Umemisi kukutana mimi? Achana huo upuuzi. Sikia, mimi nataka kuonana na Kabebe. Kabebe wa nini? Hebu mpigie nizungumze naye haraka sana. Nancy akaganda kwa muda akimshangaa Joyce kabla ya kuamua kurejea upande wa kitandani na kuchukua simu yake. Akarejea akabeba simu hiyo mkononi mwake, akaitafuta namba ya Kabebe na mara baada ya kuzipata akazipiga. Bahati mbaya namba hizo zilirudisha jibu kwamba hazipatikani. Hapatikani. Ukakigandua simu sikioni mwake. Hapatikani? Ndio. Unaweza kunielekeza anapoishi? Hakuna shida gani kwani mbona tunatishana? Hakuna, naomba nielekeze nyumbani kwao. Nancy akaachia pumzi kwa nguvu mara baada ya kuiona sura ya Joyce ikiwa serious kuliko alivyozoea kumuona. Ikabidi tu amuelekeze. Baada Joyce kupokea maelekezo hayo, alitoka haraka sana akapanda katika bodaboda iliyomleta mara hapo. Safari yake kuelekea nyumbani kwa Makabebe ikaanza. Yaniki, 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 ilikuwa ni sauti ya binti fulani hivi ambaye alikuwa akiita huku akiwa anapiga hatua kwenye korido akitokea katika moja ya chumba katika nyumba kubwa ya vyumba vingi vya kulala akielekea sebuleni. Alifika sebuleni lakini hakuna mtu ambaye alikuwa amekutana naye zaidi ya ukimya tu. Aligeuza na kufuata tena korido kuelekea alipokuwa ameketi. Hatua zake zilikomea katika mlango wa chumba kimoja na kusimama hapo. Aligeuka kwa sekunde kadhaa akiendelea kuliita jina Yaniki. Kabla ya kuamua kubinya kitasa kufungua mlango, ukimya ukaendelea bila hata kujibiwa chochote kile. Akaingiza kichwa chake ndani na kuchungulia chumbani humo, akashusha pumzi kwa nguvu mara baada ya kumuona mtu ambaye alikuwa akimtafuta bado alikuwa amelala. Wewe Yaniki, akaamua azame chumbani humo mzima mzima baada ya kuita kwake huko kutozaa matunda. Akaufunga mlango na kuanza kuzipiga hatua kusogea kitandani. Alifikia kitanda na kuketi pembeni ya Yaniki ambaye alikuwa amelala huku akiwa amejifunika shuka na kukiacha kichwa chake tu. Yaniki, Yaniki, akaendelea kuita kwa utulivu huku akiwa anamchezea nywele zake. Bado Yaniki akaonekana kukolewa na usingizi, hakuonesha dalili zozote zile za kuamka. Binti alikuwa ameendelea kumwamsha alipokuwa amegeuzia uso wake kwenye meza iliyo karibu na kitanda hicho. Alikutana na vitabu kadhaa vikiwa vimebebana, huku juu kumewekwa picha ambayo ilikuwa imewekwa kwa kugeuzwa nje ndani, ndani nje. Shauku ya kutaka kufahamu picha hiyo ni ya nani ikaingia katika mwili wake. Akanyosha mkono wake na kuikamatia, akausogeza karibu ya macho yake, akagandisha macho yake akaendelea kutazama picha hiyo. Wakati akaendelea kuitazama, kuna kumbukumbu zilitoka katika kichwa chake. Agi, huyu kwenye picha hii hapa ndo dadako mkubwa uliyesema kwamba ameondoka kabla hujazaliwa. Ndio. Oh, ni mzuri kama wetu. Ila amefanana sana mama yenu. Yaani ukikutana naye hata upotee kwa sababu ya sura yake inakuja kuja tu kama mama yenu hivi. Anaitwa nani huyo? Christina, ila mama aliniambia kwamba alikuwa akimuita Tina wake. Akarejea katika picha hiyo aliyokuwa ameishikilia mkononi mwake mara baada ya kujiruhusu kutoka katika kumbukumbu hizo. Ni yeye ama mbona unafanana sana? Japo anaonekana kuwa mtu mzima lakini mbona sura ni ile, au sio yeye? Lakini atakuwa ni yeye ameshakuwa mtu mzima. Hebu ngoja. Aligeuza picha hiyo nyuma, ndipo alikutana na maandishi yaliyokuwa yameandikwa wino mweusi, mama yangu Tina. Aligeuza haraka uso wake upande ule alikuwa amelala Yaniki. Wewe Yaniki. Safari aliamua kuita kwa fujo kwa kana mtingisha tingisha Yaniki ambaye alikuwa amelala. Baada ya kumtikisa huko, hatimaye Yaniki akawa amefumbua macho yake na kuanza kujinyosha kwanza, kisha aligeuza uso wake upande aliopo binti huyo, akajikuta akiwa anakutanisha macho yao. Dada, anaita na kumtizama kwa mshangao. Akanyona kiti kitako kushuka likiwa bado amelishikilia vizuri kuhifadhi mwili wake ambao ulikuwa ndani ya boxer pamoja na vesti pekee. Mbona umelala mpaka sasa hivi mdogo wangu? Yaniki aliachia moyo mrefu kabla ya kuanza kuzungumza. Moyo huo ulipokumeisha. Nimechelewa kulala, nilikuwa nasoma. Pole. Huyu ni nani? Huku akimuonesha ile picha. Yaniki akatazama picha ile kwa makini kwa akiwa anachukua kutokea katika mikono ya dada yake. Simjui mimi. Humjui? Ndio dada. Niamini mimi simjui. Inawezekanaje? Nilikutana na yule anaishi hapo nyumba ya pili, akaniomba nimsaidie kumpelekea huyo mama pesa ya matumizi. Akanipa maagizo kwamba mwanae ndiye aliyetuma pesa hizo.
Ado alibaki kimya kwa muda akimtazama Yaniki usoni akijaribu kuyachambua maneno yake sambamba na muonekano wa macho yake, kulinganisha kama ni kweli alikuwa yakiendana au la, kisha akaziachia pumzi nje. Unapafahamu anapoishi? Anapoishi kwa nini dada? Kuna nini? Ukikana mtizama dada yake kwa uso uliobeba mshangao. Unapafahamu anapoishi? Ndio napafahamu, lakini kuna shida? Hamna shida. Ukikamata mkono mmoja wa Yaniki. Nitakwambia baadaye, lakini nahitaji msaada wako wa kunipeleka nyumbani kwa mama, sawa? Ukakana achia mkono wa Yaniki na kulijenga tabasamu pana usoni mwake. Yaniki alibaki katika mshangao asielewe kwa nini dada yake alikuwa na shida na mtu huyo ambaye hata yeye mwenyewe hakuwa akimfahamu. Baada ya kubaki kimya kwa dakika kadhaa, akamtazama dada yake, maswali yakiwa mengi ndani ya kichwa chake, na hatimaye akaamua kutikisa kichwa chake kukubali swala alilokuwa analihitaji dada yake. Binti akalizidisha tabasamu katika uso wake mara baada ya Yaniki kukubali swala hilo. Akanyanyua kitandani hapo na kusimama. Haya, uamke sasa. Muda umeenda sana, sidhani kabisa kama chai umekunywa wewe. Alizungumza huku akiwa anazipiga hatua kuelekea nje. Alipofikia mlango akasimama na kumgeukia Yaniki kule kitandani. Yaniki alipoona dada yake amemgeukia naye akaweka umakini kumtizama tayari kwa kumsikiliza atakalokuwa amelizungumza. Jiandae muda huu nipeleke kwa huyo mama. Baada ya kuzungumza maneno hayo akageukia mlango na kufungua. Akatoka na kuelekea chumbani kwake. Akaingia chumbani na kuketi kitandani. Akanyanyuka kidogo na kuchukua simu yake iliyokuwa juu ya dressing table, akaanza kuichezea kutafuta namba alizokuwa akizifahamu mwenyewe kabla ya kuamua kupiga. Akisogeza simu hiyo sikioni mwake na kutulia kusikilizia. Alisikia ikiwa inaanza kuita. Baada ya kuita kwa muda mfupi simu yake ikapokelewa. Hello, Happy. Sauti yake kutokea upande wa pili wa simu yake ikasabahi pina za masikio yake. Hey, Agi, mambo? Safi za kwako. Nzuri, uko wapi Agi? Nipo nyumbani. Ah, leo hujaenda site ya? Asijaenda, najisikia uchovu uchovu hivi. Sema kweli uchovu au nani hiyo? Ah, nini hicho Happy? Happy akajikoza tu. Wewe una shida wewe. Kwa taarifa yako sina mimba mimi. Huku akicheka, mbona jishtukia sasa nikasema kuhusu mimba hapo. Huku naye akiwa anapokea kicheko hicho kwa kuachia cha kwake. Sasa sikia Agi, kama upo free na kuomba uje nyumbani haraka. Haraka kuna nini tena? Agi, nimepata mbona napoishi dada yako. Dadangu yupi? Tina. Unasema kweli? Ndio. Basi nakuja. Fanya haraka. Sawa mami. Akakata simu. Uamuzi uliofuatia ni kuingia bafuni kwa ajili ya kujiandaa. Isinya, Kenya. Mipango yote inatakiwa ianzie hapa, maana tukiingia huku haitokuwa rahisi kutoboa. Inabidi tumtumie Kabebe katika kufanikisha ile swala. Kabebe ndiye atakayekuwa ni informer wetu. Ilikuwa ni sauti ya Modi akizungumza huku akionyesha kwenye ramani ambayo ilikuwa mezani ndani ya chumba cha hoteli alikuwa amefikia. Ilikuwa ni ramani ya kuweza kuwafikisha katika kijiji cha Wamasai. Alikuwa akitoa maelekezo hayo kwa James pamoja na Kabebe ambao wote walikuwa humo ndani. Naunga mkono hoja, lakini ili mchezo uende kama tulivyo tunavyotaka, si lazima Kabebe ajiingize kimapenzi na yeye. Sio mapenzi ya kuigiza juu juu tu, ni ya ndani kabisa mpaka asishtuke. Baada ya hapo nadhani itakuwa ni njia rahisi sana ya kuweza kutuletea kijana wetu mikononi mwetu. Hivyo ndivyo tulivyopanga bro, na inatakiwa iwe hivyo. James akacheka tabasamu kabla ya Modi kulipokea na kujikuta akipeana mikono kukubaliana kwa vitendo kwa kauli zao hizo. Kisha Modi akamgeukia Kabebe ambaye alikuwa kimya muda wote. Akazipiga hatua kumsogelea karibu zaidi na kusimama mbele yake. Alibaki kimya kwa dakika kadhaa akimtazama Kabebe usoni bila kuzungumza lolote lile. Kabebe naye akabaki kimya akimtazama Modi usoni bila kupepesa macho. Dakika chache baadaye Modi akaanza kuangua kicheko, kicheko kikuu. Wakiendelea kucheka akigeuzia uso wake kwa James, akapokea tabasamu katika uso wa James. Akaacha kucheka. James, huyu binti anafaa sana ujue. Anafaa sana eti. Alizungumza kwa sauti iliyoambatana na kicheko akizungumza na James akiwa bado amemgeuzia uso. James akaachia tabasamu tu. Yaani namtizama lakini hajapepesa macho kwa kutazama pembeni. Kanikololea macho tu. I like this girl. Akionyesha kama anampenda huyu binti, huku akigeuzia uso wake kwa Kabebe. Nadhani kwa siku tulizokaa tangu tufike hapo ushapata kusoma huu mji vizuri. Vipi kazi itafanyika kwa ufanisi? Kabebe akachanua midomo yake na kutengeneza tabasamu kisha akaanza kuzungumza. Bro, napokuja swala la pesa hakuna kinachoshindikana katika maisha yangu. Hakuna. Amuda akaachia tabasamu. Sasa sikia. Kesho natakiwa kuanza kazi. Picha ya mtu anayetakiwa kutulengeshea kwetu ni huyo hapa. Ukakimkabidhi picha yako. Kabebe alipokea na kugandisha macho yake akitazama kwa muda. Baada ya kumaliza kuitazama akaachia tabasamu kisha akanyanyua suruali yake na kuingiza picha hiyo ndogo iliyobeba sura pekee ndani ya nguo yake ya ndani. Amudi na James wakaangua vicheko.
Huku imeshafika. Naahidi nitafanya kazi yenu kwa ufanisi na kuikamilisha kwa 100%. Ila sitaki longolongo. Nikimaliza tu nataka kiasi changu chote kilichobakia nikipate. Si tena mara hivi mara vile, tutagombana. Kuhusu ile swala tu usijali. Wacha tufanye kazi. Ila zingatia ni kazi. Uambie moyo wako ni kazi na si mapenzi. Ni kazi. Bro, hivi unanichukuliaje mimi? Mimi sijawahi kupenda na katu sitakuja kupenda. Ninachopenda kwa dhati katika maisha yangu ni pesa tu. Kama kungelikuwa pesa mna duniani basi mwana angechukua nafasi ya pesa. Amuda kacha tabasamu baada ya kuyapokea maneno hayo kutokea katika kinywa cha Kabebe. Somanga, Dar es Salaam, Tanzania. Weki Ngwande wewe, mimi nitakumalizia pesa zako tu za huko sokoni. Wacha tuwe nakupa penzi la kawaida tu, penzi la mteja na muuzaji. Naogopa nikikupa kama mpenzi wangu nitakupoteza. Utasahau familia yako wewe. Awapi, mimi ndo napenda. Unajua mke wangu kule nyumbani hana mashamsham tu kabisa. Kwa hiyo ndo maana napenda sana kuja kwako. Najuta kwani nimekujua wakati nimeshaoa. Na kwa pia kama ningepata raha zako kabla sijaoa, basi ningeingia kichwa kichwa kabla hata kujalisha kabla jiuza wala nini. Basi vicheko ndivyo vikawa vimetawala kutoka kwa watu wao mara baada ya kauli hiyo. Naam. Ilikuwa ni mazungumzo ya mhudumu wa miili pamoja na mteja wake waliokuwa wameamua kuishi kama wapenzi. Maki Kabebe au Datina kama alivyozoeleka pamoja na Kingwande, mtaalamu wa jiji, aliwata ndani ya soko la mazao na matunda Ilala. Uhusiano wa wawili hao ulianza kama utani tu, wakati Kingwande akiwa amemsafirisha mke wake nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu ya uvimbe aliyokuwa nao tumboni. Miezi miwili baadaye akijihisi kuwa na hamu ya kukutana na mwanamke kimwili. Baada ya kuhangaika nini afanye, ndipo akaelekezwa na mmoja kati ya wenzake sokoni kwamba kuna mtaa maeneo ya Magomeni huko huduma hiyo inapatikana tena kwa ufanisi sana. Kingwande baada ya kuelekezwa akatia timu maeneo hayo na kujikuta akiwa ameingia katika jumba la dhambi Somanga. Hakuona mwingine wa kumchagua zaidi ya Makabebe kwa sababu alijua mzee mwenzie wanaweza kuendana katika shughuli hiyo inayohitaji nguvu na akili. Baada ya kukubaliana kiasi cha pesa kama malipo na Kingwande akakubali, wakaingia mzigoni. Mzigoni huko Makabebe akatokea kuelewa namba ya mzee mwenzie aliyekuwa akicheza nayo huku akiwa amempelekesha bila huduma kwenye uwanja wa fundi Matoboka, seremala wa pale Kiwavikati. Ndipo alijikuta akiingia katika uhusiano bubu. Yaani kuna muda Kingwande alikuwa anaenda nyumbani hapo na kukutana Makabebe bila hata malipo yoyote yale. Na siku nyingine pia alikuwa akitoa pesa kumpatia mama huyo hata pale ambapo hajapatiwa chochote kile. Ilikuwa hivyo. Na hapo walikuwa wote chumbani wakizungumza baada ya Kingwande kufika na kushughulika na mama huyo. Na kauli ya Makabebe ilikuja mara baada ya bwana Kingwande kuomba kupewa ofisi ya katibu kata iliyotengenezwa kwa tope. Nadhani wakubwa mshaelewa. Makabebe kaonesha kukataa, lakini haikuwa kukataa yenyewe, ilikuwa ni kukataa iliyochanganyikana na utani. Wakawa na mazungumzo hayo huku bwana Kingwande akiwa ameanzisha uchokozi wa kuruhusu kidole chake cha mkono wa kushoto kwenda kuigusa ofisi hiyo. Walipokea sauti ya mlango kugongwa. Nani? Makabebe akaja kwa kitegesha masikio yake kusikiliza. Ni mimi mama, kuna mgeni anahitaji kuonana na wewe. Mgeni anatokea wapi? Sijui. Mwanamke mwanaume? Mwanamke. Yuko wapi? Nimemwacha nje. Nimekuja kwanza nipate ruhusa yako aingie au ni vipi? Basi ngoja mwache kwenda kumuona. Huko kana jiandaa kujiinua kitandani hapo. Ngoja kwanza nikamuone huyo mgeni. Alizungumza huko kana anachukua upande wa kanga ambao alikuwa ameudondosha sakafuni dakika chache kabla ya kupanda kitandani hapo. Poa, nenda basi, ukirudi uje unipe mambo yangu. Wewe naye. Nimekuambia utaisahau familia yako wewe. Mimi sitaki dhambi bwana. Ukajifunga upande ule wa kanga mara baada ya kuwa tayari ameshasimamisha miguu yake sakafuni. Hakuna kitu kama hicho. Lakini hata kama nikisahau kwa ajili yako, mbona hata bado kunakuwa mna shida yote ile. Makabebe kaishia kukenua tu kwa kizipiga hatua kufuata mlango mara baada ya kuwa tayari ameshaifunga vyema kanga mwilini mwake. Akafungua mlango na kutokea sebuleni akutana mabinti zake sebuleni wakinyonga majani ya mmea katika mikono yao tayari kwa ajili ya kushughulisha mapafu yao. Umesema yuko wapi? Akamwachia swali hilo binti yule ambaye sauti yake ndo ilikuwa imetumika kumuelezea kwamba kuna mgeni. Yupo nje mama. Makabebe akaendeleza hatua zake kuelekea nje. Akafanikiwa kufikia mlango mkubwa wa kutokea nje na kuufungua. Baada ya kujitokeza mlangoni hapa, akauruhusu uso wake utazame kulia kabla ya kuupeleka kushoto, ambapo alipokelewa na macho ya binti ambaye hakuwa mgeni katika macho yake. Akamkodea macho ya kawaida wakati binti yake anamtazama kwa macho yaliyobeba mshangao. Mama? Binti yake akajisogeza kwa mama yake Kabebe tayari kwa ajili ya kulipokea kumbatio lake. Naam, alikuwa ni Joyce Spilo. Makabebe alibaki ameganda kwa mduazo mara baada ya Joyce kujikumbatisha mwilini mwake. Joyce akajikumbatisha katika mwili wa mwanamama huyo huku akiangua kilio kilichobebwa na kwikwi, huku neno mama likigoma kuganduka kinywani mwake.
Baada ya dakika nyingi za ukimya kupita huku Makabebe akiwa kimya, hatimaye akaamua kumgandua Joyce mwilini mwake. Hebu ngoja kwanza. Huku akimtoa mwilini mwake. Joyce akaganduka kutoka mwilini mwa Makabebe huku uso wake ukiwa umebebwa na machozi. Wewe ni Jojo. Akashindwa kumalizia kauli yake, akabaki anamtazama tu Joyce usoni. Joyce akatikisa kichwa chake kukubali, akiwa tayari ameshasoma kipi alichotaka kuzungumza mama. Ndio, ni mimi. Mimi ndo Joyce. Makabebe akakunja uso wake kiasi. Joyce? Joyce akatikisa kichwa chake kukubali huku machozi yakiendelea kumbubujika. Makabebe akageuka haraka na kuanza kuzipiga hatua kurejea ndani kwa kuonyesha kukasirika. Mama, akaita Joyce huku akiwa anamkimbilia kumzuia. Makabebe akageuka kwa jazba na machozi yakiwa tayari yameshaanza kujitengeneza katika macho yake. Mimi sio mama yako, wewe ni mama yangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Sistahili kuwa mama yako Joyce, naomba uniache. Huku akimsukuma kutokea mwilini mwake, Joyce akamwachia. Makabebe akazipiga hatua za haraka haraka zilizojaa jazba kurejea chumbani kwake. Akafanikiwa kukifikia chumba chake alipokuwa akitembea kwa jazba huku akidharau sauti ya Joyce iliyokuwa ikimuita nyuma yake. Akaingia ndani kwa jazba na kufunga mlango kwa jazba hiyo hiyo. Kisha akajiegemeza nyuma ya mlango, akaanza kuhema kwa kasi. Kingwande kama ajilaza kitandani akashangaa, mpenzi, kuna tatizo gani tena? Kwa kijinua pale kitandani na kuketi kitako akiendelea kumkodolea macho Makabebe. Makabebe alibaki kimya tu akiwa anahema kwa jazba. Joyce naye alizama ndani humo na kukomea katika mlango wa chumba cha Makabebe. Alisimama huku akiwa ameduaa baada ya kuona mabinti wakivuta bangi. Alibaki amesimama asijue kipi afanye, kama ni kuondoka au kuendelea kubaki mara hapo. Mabinti wakabaki wakimtizama kwa tahadhari huku wengine wakificha misokoto yao kwa kuhofia huenda aliyekuwa mbele yao ni askari. Mle chumbani bwana Kingwande alinyoka kutoka kitandani na kumsogelea Makabebe pale mlangoni, akamfikia na kumuongoza taratibu kumpeleka kitandani. Walifikia kitanda na kuketi. Ehe, niambie nini ambacho kilichokusumbua? Nini kimetokea? Kingwa, naomba tuondoke haraka sana. Nipeleke sehemu yote ile unayoifahamu ambayo naweza kukaa kwanza kwa wiki moja hivi nzima. Kwa nini? Kuna nini? Kingwande, nakuomba tafadhali, nakuomba. Kingwande akabaki kimya akijaribu kufikiria jambo, kisha kama mtazama Makabebe na kuamua kumkubalia. Sawa, nitafanya hivyo. Saa ngapi Kingwande? Muda ni sasa. Nitafanya pale utakaponiambia nini shida. Makabebe akabaki kimya akimtazama Kingwande usoni. Dakika moja nzima ilipita bado akimtazama usoni hadi pale Kingwande alipoanza kuzungumza. Mbona upo kimya? Nitakuelezea. Mara mwanapo nisikize tafadhali. Sauti kutokea mlangoni nje ya chumba hicho ikasikika. Kingwande akashangaa, mama, ni binti yako? Baada ya sekunde nyingi za kubaki kimya huku akiwa amefumba macho yake, Makabebe akaamua kutikisa kichwa kukubali kwamba huyu aliyepo mlangoni nje ni binti yake. Ni Kabebe au? Hapana, si yeye, ni mwingine. Alizungumza Makabebe huku akiwa anaachia kilio na kujinyanyua pale alipoketi, akaukimbilia mlango na kuufungua. Akasimama na kutazamana na Joyce aliyesimama nje ya mlango kabla ya kuamua kumkumbatia kwa nguvu. Walibaki wamekumbatiana kila mmoja akilia kwa hisia sana. Mabinti walibaki wakishangaa tukio hilo. Kumbe tena na mtoto mwingine. Lakini inaonekana huyu ni mstaarabu, hajihusishi kabisa katika biashara zetu hizi. Inaonekana ni wakishua sana, ise msafi msafi. Mabinti hao walinongonezana huku wakiendelea kufuatilia tukio hilo kwa umakini sana. Kingwande naye akajisogeza mlangoni hapo na kusimama akiwa ameupamba mwili wake kwa mavazi yake. Alikuwa amejengwa na tabasamu pana katika uso wake akiwatazama wawili hao namna walivyokuwa wamekumbatiana kwa furaha. Baada ya muda wakaachiana, Makabebe akaongoza pale sebuleni huku akiwa amemshikilia Joyce mkono, akawafikia mabinti wale. Naomba mtupishe mara moja. Alizungumza akiuliza mabinti hao. Mabinti hao kwa utulivu na nidhamu wakanyanyua na kuelekea ndani ya chumba kimoja. Makabebe alipokuwa amejiketisha kwenye moja kati ya kiti sebuleni hapo, akimkaribisha Joyce kuketi pembeni yake. Joyce akaketi. Kingwande naye akajitoa na kwenda kuketi katika kiti kinachotazamana na kiti hicho walichokalia wawili hao. Aliketi kama alijaza tabasamu usoni mwake. Kingwa, Makabebe alianza kwa kuita huku akiwa anamtazama Kingwande. Kingwande naye alimtazama huku akiwa anaendeleza tabasamu usoni mwake. Huyu ni binti yangu, ukiachana na yule ambaye ulikuwa ukikutana naye hapa. Huyu ni dada yake. Kingwande akamtupia macho Joyce huku bado akiwa amelivaa tabasamu. Oh, kumbe na binti mwingine mtulivu hivi. Hujambo binti? Sijambo, shikamoo. Marhaba. Joyce, Makabebe akaita. Joyce akarejesha macho yake kwa mama yake Kabebe, akamtazama. Kwanza nakuomba samahani kwa aliyotokea, samahani kwa kututelekeza pamoja na baba yako. Akatulia kidogo akiruhusu mate yapite kooni mwake kisha akaendelea. Unaweza leo ukanilaumu mimi, lakini shangazi yako Furahisha anajua kila kitu. Anajua kwa nini mimi nimeondoka na kuacha, na ndiye sababu ya mimi kufanya hivyo. Joyce akamtazama Makabebe kwa jicho la mshangao sana. Kivipi? Makabebe akabaki kimya. Akashusha pumzi yake kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Shangazi yako Furahisha ndo mtu pekee aliyekuwa anatambua kwamba nilikuwa na mtoto kabla yako na Kabebe. Joyce akajiweka sawa kusikiliza mara baada ya kupokea kauli hiyo.
Hilo ndilo limemleta. Awali hakuwa kabisa na haja ya kumtafuta mama yake, lakini baada ya kukutana na mtu mwingine anayemuita mama yake mama, ilimpa shauku ya kutaka kufahamu kama alikuwa na ndugu wengine nje ya Kabebe. Akaendeleza umakini kumsikiliza Makabe, akaendelea kuzungumza. Alichoendelea kuzungumza Makabe, msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya 6 tupate historia hiyo ambayo imepelekea mpaka huyu mamake na Joyce kuamua kuondoka na kumwacha babake na Joyce. Baada ya Auntie Furahisha kuwa anajua siri yake ambayo iko nyuma ya pazia. Kilikuwaje na ikawaje na itakuwaje mara baada ya hapo? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 6 msimu wa pili, Siri za Familia, kujua nini kiliendelea. Ndani ya Simu inapatikana msikilizaji, na WhatsApp pia kupitia 0677062012 inapatikana simulizi Siri za Familia. Tukutane huko msikilizaji kwa burudani zaidi. Bye bye.